Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa unaniangalia, si mwingine hapa ni mimi Joel Eumba Mlondani kutoka hapa kwetu Australia. Ninafurahi sana na kumshukuru Yesu Kristo kwa viwango vikubwa, kwa sababu nimepata wakati mzuri tena wa kuweza kuja mbele zenu na kuwaleteni kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametaka ama niseme amefurahishwa nacho kuwapatia watoto wake. Nina imani umeniona kwa vipindi tofauti tofauti. Umeniona kwa Geti Saba, umeniona kwa kuharibika kwa dunia, umeniona kupitia nabii za Kongo na mafundisho na mambo mengine, labda kwa nyimbo umeniona. Leo nimekuja tofauti nikileta ujumbe ama unabii unaoitwa Kengele Saba za Uamsho wa Kanisa. Kengele saba za uamsho wa kanisa. Katika kengele hizi zote saba tutakwenda kujifunza mambo ama kujua jinsi gani makanisa ya uongo yanayofanya kazi, jinsi gani harusi ya mwana kondoo na bibi harusi ambaye ni kanisa, lakini pia tutakwenda kuona maridhiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mambo mengi kwa ufupi ambayo tutayaongelea juu ya kengele hizi saba za uamsho wa kanisa. Nikukaribishe kabisa katika kushare, kusubscribe, kulike na comment. Lakini nataka nikuambia kwamba unabii huu utarushwa katika ama niseme unarushwa, utaonekana katika channel ya Promova TV. Kama unaniangalia hapa ujue Promova TV pia tunapatikana, lakini kama unaniangalia kwenye Promova TV ujue channel yetu ambayo sisi pia tunairusha inaitwa Tunda la Wokovu. Ukinitafuta uko pia utaniona na karibu kabisa katika channel hiyo pia. Basi bila kuchelewesha muda, bila kuchelewesha ama bila kuchukua muda mrefu sana katika kuongea, nataka niende zaidi kwenye pointi. Katika unabii huu ambao nimekuja nao, haswa niseme katika kengele ya kwanza ambayo tutakwenda kujifunza leo ama ambayo nitakwenda kuambia ninyi ama kuwashuhudia ninyi leo. Kwanza tunaanza na kuonyesha ilikuwaje hadi mimi kupokea kengele zote saba za uamsho wa kanisa. Kwa maana hazikuja fupu tu, hapana. Vilikuwa vitu vilitangulia, kisha nikafikia kwenye hatua ya kupokea kengele saba za uamsho wa kanisa. Kwanza kabisa katika kengele zote hizi saba nimekuwa mtu ambaye nilikuwa napokea jumbe na kuona wajumbe isa niseme kwa vile nilivyokuwa nawaona iza watu, lakini wa kiroho niseme malaika, lakini pia walikuwa wananijia kwa umbo ya binadamu, lakini pia wananijia kwa umbo ya ndege. Nilianza kuambiliwa ya kwamba ujiandae ili uweze kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana Yesu Kristo atafanya nini? Atakileta ili uambie watoto wa Yesu Kristo wapate kujua. Nikawa naletewa kwanza ujumbe na kuona wajumbe wakuja kuniambia message hiyo. Sasa baadaye ndo nikaingia nikaambiliwa ya kwamba unalazimika kufunga siku 3 ili uweze kupokea ujumbe huu wa kengele saba za uamsho wa kanisa. Lakini kabla ya kufika kwenye kifungo, nataka kwanza nikuonyeshe process ilikuwaje ndo nikafikia hatua ya kupokea Hizo kengele saba, kwa maana yalikuwa yananijia kwa ujumbe. Wakati wa majumbe ilikuwa ninijia, naweza nikapata ujumbe leo, naweza nikapata ujumbe next week, naweza nikapata ujumbe asubuhi, ama tena nikapata jioni. Naweza nikapata kwenye maombi ya kawaida ambayo ni waga na sali, na yote alikuwa anakuja kwamba jiandae, jiandae. Sasa acha kwanza tuangalie, lakini kabla sijaenda mbali, niliambiliwa ya kwamba kengele hizi saba ambazo niliziona, maana niliziona kila kengele ilikuwa nasimama na mtu, ilikuwa na mtu aliyekuwa anisimamia kila kengele katika hizo kengele zote saba. Katika hizo kengele zote saba kulikuwa na mtu aliyekuwa anasimamia, na ila mtu alikuwa ni mwana muonekano kama mwanaume mwenye mavazi meupe, na kengele zilikuwa zinatoa mwangaza sana. Baada ya hapo ya kuona hayo, ndio nikaambiliwa kengele hizo ni hatua saba za uamsho wa kanisa, hatua saba za uamsho wa kanisa. Sasa ilikuwaje hadi nipokee ujumbe huu? Ndio wengi ambao wanaweza kaanza kujiuliza, ulikuwaje? Ulikuwa nalala? Ulikuwa macho? Ulikuwa pana? Mimi wakati napokea ujumbe huu nilikuwa macho kama hivi, lakini kawa naona kwenye maono aso wakati wa maombi, na hata sipokuwa kwenye maombi nilikuwa napokea, naona wajumbe wananifikia na kuniambia. Naweza nikawa niko chini kitandani, nani kwenye kiti ndani ya nyumba yangu, lakini pia nikapewa ujumbe. Nikawa hivyo ni ndani ya kwenye kazi, lakini pia nikaona ujumbe ya kwamba jiandae. Basi ndio hivyo, Mungu amekuwa mwema kunionekania kwa njia hiyo. Basi acha sasa tuanze kuona maneno nilikuwa niambiliwa kabla ya kupokea zile kengele saba, ambayo ni maneno ya wale wajumbe ambao walikuwa wananiambia jinsi gani itakavyokuwa kupokea ujumbe huu. Karibuni sana katika kengele saba. Si mwingine tena ni mimi Joel Eomba Mlondani kutoka hapa kwetu Australia. Karibu katika kengele saba za uamsho wa kanisa. Basi mimi nilianza kuona wanawake nilikuwa naona naonyeshwa, niseme kabla sijafika kwenye uamsho wenyewe, kengele zenyewe. Nilifika niliakaona wanawake. Nilipoona wanawake au walikuwa wanawake, lakini sikuweza kuona uso zao. Au wanawake walikuwa wanakandakanda miili ya watu, wanaikandakanda, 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 lakini watu wale walikuwa ni wanaume, maana niliona sura zao, lakini wanaume waliokufa. Lakini wanaume waliokufa, wanawake sikuweza kuona, sikuweza kuona sura zao. Ile miili iliyokufa ile nikaona imechukuliwa ikaingizwa kwa vitu kama vile oven. Hapa tunataka tuzungumzie ama unabii hapa ulionyeshwa juu ya makanisa ya uongo na mafuta ambayo watu wanayapaka katika makanisa ya uongo na kwenda kuyanunua. Nikaona zile nyama, zile miili ya wanadamu imeingizwa kwa vitu kama oven. Walipoingiza vitu kama oven, ile miili kwa ile joto iliyokuwa mle ndani ikawa inatoa mafuta, inatoa mafuta, inatoa mafuta, inatoa mafuta, inatoa mafuta, inatoa mafuta. Wakati miili inatoa mafuta, ndipo hapo nikasikia sauti kaniambia, hayo ndiyo mafuta watu yanayouzwa kwa manabii wa uongo, na wote wale wanaonunua mafuta hayo, ufalme wa Mungu si wao. Wote wanaojipaka mafuta ya kutoka katika manabii wa uongo, ufalme wa Mungu si wao. Nikaambiliwa manabii wa uongo wanaotoa watu kafara kwa ajili ya kupata pesa, nao pia ufalme wa Mungu si wao. Ufalme wa Mungu si wao. Nikaambiliwa ila aaminie ataishi kwa imani, kwa maana mtu asiye na imani ulinganishwa na mti usiokuwa na mizizi, ung'olewa, huo mti ung'olewa na mara upotea. Ndio nilikuwa naambiliwa.
Nikaambiwa watu wasiojua jukumu lao na kwa watu wasiojua jukumu lao watapotea na kwa vilio vingi ulia. Watu wasiopenda kutembea katika kweli na Yesu Kristo hawataweza kutembea katika njia, hawataweza kutembea katika njia ya haki. Maneno haya yote ilikuwa naambiliwa baada ya kuona jinsi gani process ya mafuta ya upako yanavyotendeka. Ni Yesu Kristo ni mtakatifu awezaye kuwaonesha watoto wake siri za mbinguni, awezaye kuonesha ufunuo kwa watoto wake ili watoto wake wapate kuambia watoto wao. Sasa nikaambiliwa waambie watoto wa Mungu, waambie watoto wa Mungu ya kwamba maovu ya makanisa ya uongo ni mengi. Maovu ya makanisa ya uongo ni mengi. Lakini ikaendelea, watu wawe makini katika kuabudu na katika kusali. Watu wawe makini katika kuabudu na katika kusali. Mafuta wanayoyapaka, mafuta wanayoyapaka haya ya ambayo ni ya upako, mafuta wanayoyapaka katika upako ambayo ni mafuta ya upako hayajatokana na nguvu za Mungu. Haya mafuta ambayo mnanunua ya upako hayajatokana na nguvu za Mungu. Nikaambiliwa Roho wa Yesu Kristo ndiyo mafuta ya kweli. Kwa hiyo atakayetaka kupakwa mafuta basi atafute Roho Mtakatifu na kugeuka katika njia zake. Bado ningali katika eneo ya wajumbe wanavyokuja kuniambia jinsi nitaka niweza kuambia watu, lakini ile saa ya kusema tumeanza kengele, katika kengele ya kwanza nikaona hiki nikaona hiki, hapana. Hizi ningali introduction ama utambulishaji ambao ulitangulia kabla mimi kuanza kuona jumbe kutokana na kila kengele, sawa eh? Lakini pia nikaambiliwa na atakaye jiendesha katika upotovu, huyu mtu pia atapotea kama ilivyokuwa njia yake. Akaniambia, nitakutuma mbele ya mataifa upate kusema yaliyo ya Mungu, yaliyo yangu, bali bila samani, bila woga wala hofu. Sauti bado inaniambia yote, nimekutuma kwa makanisa ya uongo ili uweke siri zao wazi. Nimekutuma kwa makanisa ya uongo ili ufanye nini? Uweke siri za makanisa ya uongo wazi. Sasa baada ya hayo, baada ya kuona haya maono, nikaona watu, nikaona yale maono ambayo nilikuwa naona watu yanatoa mafuta, lakini sasa nikaona wale watu ili mifuta yale mafuta sasa yalikamuliwa kwa vitu kama oven, lakini sasa nikaona yamechukuliwa yanaanza kuwekwa katika machupa madogo madogo, machupa madogo madogo, machupa madogo madogo, na kupelekwa kwa watumishi wa shetani wenye makanisa na kuuzishwa kuwa mafuta ya upako, kuwa mafuta ya upako. Ni mafuta yaliyotoka katika miili ya watu, yanakamuliwa kutoka miili ya watu na kuwekwa kuwa mafuta ya upako. Sasa baada ya hayo ndipo sasa nikaona pepo. Huyo pepo alikuwa mfano wa mwanadamu mwanaume mwenye mavazi meusi, akaanza kutamka maneno ya laana juu ya yale mafuta. Na maneno ya laana ya juu ya yale mafuta alianza kusema kwa wale watakaojipaka haya mafuta. Akaanza akasema hivi, hayo mafuta yatakuwa vifungo kwao, kuliko kwenda kupokea mafuta ili ubadilike, ili ufunguliwe, ndo umefungwa zaidi. Haya mafuta yatakuwa vifungo kwao. Huyo pepo anatoa laana kwa hayo mafuta kabla hayajaenda kwele kwa makanisa. Akasema hivi, Watakaojipaka haya mafuta watakuwa wanalala bila kuomba. Akasema laana ya tatu akasema watakuwa na upendo wa kiunafiki, kila mtu atajipenda mwenyewe baada ya kujipaka mafuta. Laana ya nne, watasa wanaojipaka mafuta haya hawataweza kuzaa, maana ni Mungu peke yao wa mbinguni awezai kuwapa watu watoto. Na kwa sababu watasa wameabudu mafuta yetu, itakuwa hawataweza kupokea kwa Mungu watoto, kwa sababu watakuwa walishakuwa waasi, watakuwa walishakuwa waasi kwa Mungu wao. Kisha baada ya hayo nikaona mapi ya ulimwengu yote inatoa damu. Nikaendelea sasa, wajumbe wengine wakanijia siku nyingine hii. Wajumbe wengine waliponijia, nilikuwa kwenye maombi ya usiku mida ya saa 4 usiku, nikaona ni wandege wawili wa rangi ya bluu lakini wakubwa. Sijawahi kuona ndege mkubwa kama huyu, hapana. Kama hawa niliwaona, hapana. Ni wakubwa kushinda tai, ni wakubwa, lakini muonekano wao ni muonekano kama vile njiwa. Yaani ndege anakuwa kama hapa hivi, ndege anakuwa kama hapa hivi juu, anasimama na mkubwa na nene, na rangi yote mwili nzima ilikuwa ni bluu, ambayo uso wao ni kama njiwa, lakini kubwa sana. Sasa nilipowaona hawa ndege wakubwa kushinda, sasa walipoingia ndani ya nyumba yangu, wao wakasema sisi ni wajumbe. Walipoingia wakaniambia sisi ni wajumbe wa Bwana wako Yesu Kristo. Sisi ni wajumbe wa Bwana wako Yesu Kristo. Baada ya hapo mimi nikawakaribisha, nikasema karibuni. Na walipowakaribisha, wimbo ndani yangu, nikaona ndani ya moyo wangu kumetokea wimbo automatically. Wimbo umekuja. Acha niimbe wimbo kwanza kidogo. Wimbo ulikuwa hivi: Sitasahau, sitasahau alikonitoa Yesu, sitasahau, sitasahau alikonitoa Bwana. Huo ndo ulikuwa wimbo ambao ulinijia automatically baada ya hao ndege wawili kuingia mahali nilipokuwa naomba. Sasa wakati naimba, nilisikia moyo wangu umejawa upendo wa kumpenda Yesu Kristo kwa viwango ambavyo huwezi ukaelezea. Wakati huu nilianza kulia, nao wandege wananiangalia na wanao wakawa wananiangalia, nikawa nasema kwa nguvu, Yesu Kristo nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Na wao wawili wa ndege hao wananiangalia. Wakati wananiangalia, baadaye nikaanza kuimba, wakawa na furaha na wakawa wanacheza wakati naimba wimbo sita sahau. Baadaye sasa nikaona mmoja wapo hapo kwenye lango akaja mwingine naye mkubwa lakini wa blue naye. Sasa huyu aliyokuja kujiunga na hao wawili wakawa ndege watatu. Huyu aliyokuja watatu huyu ndo aliongea kwa nini walinitembelea. Akasema hivi, alisema hivi, tutakuambia juu ya makanisa ya uongo. Akasema soma kitabu cha Yeremia sura yake ya kitabu cha Yeremia sura yake ya 20, Yeremia sura yake ya 23 mstari wake wa 10. Yeremia sura ya 23 mstari wa 10 anasema hivi: Yeremia sura ya 23 mstari wake wa 10 unasema hivi: Mstari wake wa 10 unasema, maana nchi imejaa dhuluma, samani, maana nchi imejaa wazinzi, kwa sababu ya kuwapa nchi inaomboleza, malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Niliposoma hicho kitabu cha Yeremia, yeye akasema hivi, akaniambia mabaya yanaonekana katika nchi, pembe zote nne kuna mabaya, ndio alivyoniambia. Lakini pia akaendelea kuniambia nisome kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 11. Akasema hivi, manabii na kuhani, samani, maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru. Naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Niliposoma hilo andiko, yeye akaanza kuniambia kwa nini wamekuja. Akasema hivi, utatoa, alisema utatoa unabii juu ya makanisa ya uongo na kuonesha wana wa Mungu kila kinachojificha. Kanisa zimekuwa ni viburudisho na sio kanisa zinazoweza kuokoa. Akawa sasa ananiambia jukumu langu nitakalo lipata mimi juu ya geti juu ya kengele 7 za uamsho ni kuambia wana wa Mungu wapate kujua hatari katika makanisa ya uongo. Sikiliza hapa anavyosema. Anasema hivi, mafuta ya uongo yamechukua nafasi katika njia ya wanadamu wa kununua na kuuzisha vitu ndani ya kanisa. Ananiambia juu ya mafuta ya uongo, juu ya watu wanavyonunua uzisha vitu ndani ya makanisa. Akasema wenye karama katika kanisa wanajiinua na wapendao anasa wanainuka na kutaka kuziongoza kondoo za Yesu Kristo. To ananiambia. Akasema kanisa limeharibika. Kanisa limeharibika na kubadilika na kuwa uwanja wa wanyang'anyi na siyo uwanja wa wokovu. Kuwa uwanja wa wanyang'anyi lakini siyo uwanja uletao wokovu. Akasema Kristo analijua kanisa lake, kwa hiyo wanadamu wapate kujua ni wapi pa kusali. Sio kila mahali unaweza ukaabudu. Ni wapi utaweza kusali, lazima ujue mahali palipokuwa sahihi. Yeyote anayehubiri mafundisho yasiyoleta toba, mafundisho yasiyoleta upatanisho, hilo tayari ni kanisa la uongo. Ananiambia. Naye akasema hivi, kanisa la uongo siyo tu lile ambalo mwanadamu amejiunga na shetani. Kwa maana kuna wanadamu wanajiunga na shetani. Anaweza kaenda akajiunga na shetani, shetani akampatia pesa, umaarufu na akawa na kanisa. Hilo ni kanisa la uongo ambalo liko kinyume na Mungu. Lakini kanisa la shetani alishie hapo, ama kanisa la uongo alishie hapo kujiunga na shetani tu. Akaniambia bali pale mwanadamu mchungaji anapokosa kukemea dhambi kwa sababu ya sheria zake yeye, mwanadamu anapokosa kukemea dhambi na kuanza kubadilisha neno, kuwasi neno, kubadilisha neno, hilo tayari akaniambia ni tayari hilo ni kanisa la uongo, ndivyo alivyoniambia. Sasa sauti ikanisisitiza, ikaniambia hivi, ikasema maneno hayo Kabla ya hapo akaniambia sasa uambie watoto wa Mungu kile ambacho Mungu anataka wao kujua. Nataka nikwambie haya yote ambayo nayaongea hapa ni wale wajumbe ambao walikuwa wanatumwa kwangu ili kuwekwa tayari kwa kupokea hizi kengele saba za uamsho wa kanisa. Lakini sasa hivi tulishaanza kengele ya kwanza, lakini sehemu ya kwanza katika kengele ya kwanza inahusu wajumbe waliokuwa wanatumwa kuniambia jinsi itakavyokuwa unabii nitakaopokea, na ndio hapo tunaendelea. Sauti ikasema, maneno haya ni kweli na ni matakatifu ya Yesu Kristo. Nikaambiliwa tena, Yesu Kristo aliyekuita. Akaniambia ni Yesu Kristo aliyekuita ili uambie watu dhambi zao, naye anakujua. Yeye ni wa haki na kweli, ni wa kwanza na wa mwisho, msaada na kimbilio la wote watakaokimbilia. Kwa hiyo maneno hayo ambayo tumeishia hapa leo, ya tunaishia mahali ambako wajumbe walikuwa wananijia. Katika kupokea ujumbe, nilipokea ujumbe kwa kuwaona watu kama mwanadamu wa mavazi meupe anakuja ananiambia jambo nitakalipokea. Niliona wandege wakubwa kama nilivyosema, ambao niliimba nao, ambao niliomba nani na kupokea ujumbe wao. Lakini pia nilipokea ujumbe pia kwa kuambiliwa juu ya kengele saba kupitia sauti ya mtu kuongea, na mimi nikawa naandika jinsi gani haya mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo haya yote ni instructions, ni mwongozo kutoka kwa wajumbe unanipeleka ama unaotupeleka kujua hizo kengele saba. Sasa nikualike katika sehemu ya pili kwa kengele ya kwanza, ili tupate kuanza kengele moja moja. Usikose kushare, usikose kusubscribe, usikose kulike na kucomment. Ni mimi Joel Eomba Ndundani kutoka hapa kwetu Australia. Amani ya Yesu Kristo iwatawale na nguvu zake zisizokuwa na kikomo zipate kuwafurikia katika jina la Yesu mtakatifu. Asanteni wapendwa.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.